Nyumba tunajenga kama hii, ati watu washenzi wanakuja kuwakisha moto wachome. Surely ni nchi tunajenga ama ni nchi tunabomoa? Alafu watu wanatuambia Kiingereza sijui siasa nini. Hapana, hiyo, that will not go on. You can call me whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Sijui kama tunaelewana, my friends. Hapana, hii kuchoma mali ya wananchi itakoma. Mwananchi anahangaika miaka nyingi kutengeneza biashara yake, mwananchi anapanga mambo yake, alafu mtu mwanasiasa, mtu mjinga anakuja anapanga maandamano, anapanga fujo, mali ya mwananchi inaharibika, alafu wanatuambia ni siasa. Hiyo ni siasa gani? Hiyo ni siasa? Na kama wako na mpango, si tukutane 2027? Watengeneze sera yao, tukutane na hawa 2027. Njia ya mkato hapa katikati hakuna. Tumekubaliana watu wa Nairobi? Yes. Na wasikie vizuri. Wasikie vizuri na waelewe. Tumekubaliana Nairobi? Mnasema tuendelee na kufanya kazi. This country will not be destroyed by a few people who are impatient and who want to have a change of government using unconstitutional means. It is not going to happen. And I want to tell them it is not going to happen. Sijui kama tunaelewana. Tumeelewana? Yes. Na kama walikuwa wanafikiria ile walikuwa wanafikiria, wafikirie tena. Because mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. Sijui kama tumeelewana jameni. Tumeelewana? Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Tumekubaliana? Hiyo haiwezekani. We cannot have a nation that is run by terror. We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot. And it will not happen under my watch. Tumekubaliana, my friends? Tafadhali watu wa Nairobi tuheshimiane bwana. Si kila mtu tuheshimiane? Tuheshimiane. Sisi wote ni Wakenya. Ala. Ama namna gani? Ah, no, no, no. Anyway, tumekubaliana namna hiyo. Tumekubaliana? Eh? Wacha nimuite wa Nairobi, nafikiri tumekubaliana. Huyu MCA wa kule nini amesema Kabiro, Bwana Munga amesema kuna barabara pale. Tayari mimi nimeongea na gavana wenu na nimetoa pesa 2.1 billion ya barabara ya Nairobi. So mtapangana na yeye, hiyo pesa imekuwa release tayari na barabara tutawajengea hapa Nairobi. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nairobi tumekubaliana na tumeelewana. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana, Mungu awabariki.